Dada Tesiana, karibu na hongera na asante kwa zawadi. Yaani nimefurahi sana, yaani nimeona hey, jamani dada kamaliza mkataba afu kakumbuka kuja na zawadi.
Asante.
Nimefurahi. Asante sana kwa zawadi. Sio dada wengi ambao wanakumbuka kusema jamani, ngoja nimpelekee madam hata pipi.
Asante.
Lakini wewe umetuletea sabuni ya kutosha kabisa. Sasa tunakushukuru leo wamepata hawa nao wamepata shavu, lakini kwa ajili yako. Usingeileta hii zawadi singewaweka hapa. Kwa hiyo pia ni fursa kwa wengine wanaotaka kukaa hapa. Aya, karibu, hongera kwa kumaliza mkataba.
Asante.
Umefanya kazi miaka 2 sasa.
Eh.
Umefikia hatua gani ya malengo yako? Umekamilisha au bado unaendelea? Una mipango gani?
Kwenye mipango yangu bado kidogo sijatimiza.
Bado kidogo. Lakini yani imekusaidiaje katika kipindi hiki cha miaka 2 kuwa kazini, kufanya kazi, umepata hela, imekutatulia changamoto zako kidogo?
Kidogo imenisaidia mdogo wangu ameenda shule na vitu vingine ambavyo nilikuwa sina nimenunua.
Wow. Kwa hiyo imekusaidia sana, sio kidogo.
Eh.
Okay, kwa hiyo sasa hivi nini kimebaki?
Saizi kilichobaki na mimi natamani kuwa na biashara yangu.
Na kwa hiyo ni biashara gani ambayo unawaza kuanza na inahitaji kiasi gani ili ujue kwamba utahitaji kufanya kazi tena kwa muda gani? Na sasa hivi mishahara imepanda 150,000. Kwa hiyo unajua kwamba unahitaji kufanya kazi tena mwaka au kutokana na kiasi gani unahitaji?
Ni kiasi ninachohitaji nitimize malengo yangu ambayo nayahitaji, na nahitaji kama milioni 5 hivi.
Kama 5.
Eh.
Okay, safari kumbe bado ni ndefu. Japo sio ndefu sana. Ila kama milioni 5 ukifanya kama miaka 3 unaweza ukapata hiyo hela.
Eh.
Basi sisi tunakukaribisha sehemu hii ndio kama hii. Wewe ni mzoefu, ni mwenyeji, umefanya mikataba 2 mpaka sasa, na hatujapata malalamiko kutoka kwa bosi wako. Maana yake wewe ni dada ambaye ni mnyenyekevu, ni dada ambaye una bidii katika kazi, kwa sababu vinginevyo ungekuwa huna hizo sifa bosi wako angetulalamikia, lakini hatujawahi kupata malalamiko. Na kwa kweli na sifa yako nyingine hii ya kutuletea na zawadi, yani ni dada mwenye moyo wa shukurani pia, kitu ambacho wengi hawana. Wanafikaga huko kwa mabosi wao wanaanza kutusema vibaya, watu ambao wamekusaidia unaanza tena kuwatafutia ubaya, yani mambo yanakuwaga ni mengi, lakini kwako hatujaona changamoto yoyote. Zaidi sana tunakushukuru pia kwa zawadi uliyotuletea. Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa hiyo unaendelea sasa hivi moja kwa moja au unaenda kupumzika alafu labda utarudi
Kwa sasa hivi nahitaji nikapumzike kwanza.
ukapumzike kwanza? Okay, kwa hiyo kwenye mapumziko yako unatarajia kusafiri au hapa hapa Dar?
Nitakuwepo hapa hapa Dar.
Hapa hapa Dar. Uendi nyumbani kuwaona kidogo? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Mwanza.
Mwanza. Kwa hiyo uendi Mwanza kuwaona jamani? Au ulishaenda?
Nishaenda.
Ah, umeenda. Lini?
Nienda mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo ni kama mwaka. Okay, kwa hiyo mwaka huu unaongea nao tu kwenye simu. Sawa, haina shida. Dada Tesiana, yaani mimi kikubwa kwa kweli nakushukuru sana.
Eh.
Yaani nashukuru sana kwa zawadi hii. Ni kitu kikubwa sana kwangu mimi nachukulia ni kitu kikubwa. Yaani ni ishara kubwa sana ya upendo umetuonyesha na shukurani. Kwa hiyo Mungu akubariki na karibu tena.
Asante.
Haya.